High na midi kidogo. Jeremiah chapter 1 from verse 1 all through to verse number 10 by the grace of God. Jeremiah chapter 1. I want to speak about when God anoints people, or what we call the spiritual anointing. Wakati Bwana anapaka wanadamu mafuta. Inua mikono miwili juu, kila mmoja. Sema, my Father, my God. Huko nyuma inueni mikono juu. Sema, my Father, my God. Katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana nipake mafuta. Sema Bwana nipake mafuta. Sema Bwana nipake mafuta in Jesus name. Jeremiah chapter 1, base kidogo. Jeremiah chapter 1 verse 5 to verse number 10. Jeremiah chapter 1 verse 5 to verse number 10. I want to speak about 7 things about godly anointing. Mambo saba yanayoambatana na mafuta ya Bwana. What happens when God anoints you? What happens when God anoints you? Jeremiah chapter 1 from verse number 5. From verse number 5. What happens when God anoints you? Number 1, anointing is for divine assignment. Anointing is for divine assignment. And anointing is for divine elevation. Mafuta ni ya kazi fulani. Wakati Bwana anapaka wanadamu mafuta, kuna kazi fulani Bwana angetamani wakaweza kutenda. Jambo la pili, nayo mafuta inainua wanadamu, inainua wanadamu katika kiwango fulani katika maisha yao. Biblia inasema, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. And I ordained you a prophet to the nations. Ya kwamba nilikupaka mafuta kuwa nabii wa kimataifa. Sikizeni hapa. Kuna watu pakwa mafuta wakaweze kuwa wanabiashara wa kimataifa. Kuna watu pakwa mafuta wakaweze kuwa viongozi wa kimataifa. Kuna watu pakwa mafuta ndio wakaweze kuenea katika mataifa. Wakati Bwana anapaka watu mafuta, sio mafuta ya Arimis, sio mafuta ya Vaseline, sio mafuta ya cowboy, ni mafuta kutoka juu mbinguni. Yale mafuta ni ya kufanyia Bwana kazi, sio katika kijiji, ni katika mataifa. Ninaomba siku ya leo, pokea neema ya kimataifa, pokea nguvu za kimataifa, pokea roho ya kwenda katika mataifa. Somebody say amen. Verse number 6 inasema nini? Verse number 6 inasema, then I said, ah, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a youth. Hebu sikiza hapa. Jeremiah anaambia Bwana ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza nizuilia kuinuka na kwenda katika mataifa. Anasema jambo la kwanza ambalo linaniwekea mipaka ni kwamba siwezi ongea. Na jambo la pili, kwa sababu mimi ni mtoto mdogo. I have good news for you ya kwamba siku ya leo kichochote kile ambacho kinakuwekea mipaka kikaweze kuvunjika. Roho yote ile ambayo inakuzuilia kuingia katika mataifa, kuingia katika nafasi yako, kuingia katika baraka zako, kuingia mahali ambapo Bwana amekuandalia, ikaweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Kwa sababu watu wanaweza kuwa limited. Wengine waseme sijasoma, wengine waseme sijaolewa, wengine waseme sijaoa. Yaani kuna visababu ambazo unapeleka mbele za Bwana siku ya leo kwa sababu ya mafuta. Kila kisababu lazima itachomeka. Every sababu Iondoke. Nasema lazima iondoke, kwa sababu haya mafuta yatakufanya milionea, yatakufanya bilionea, yatakujengea nyumba, yatakuinua viwango katika jina la Yesu Kristo. Yeremia anasema ati ya kwamba mimi ni mdogo, siwezi ongea. Wewe wakati mwingine Bwana anakosa nafasi ya kukuinua. Kwa nini? Kwa sababu when you go to prayer, wakati unaenda kwa Bwana unampatia visababu. Unajua mimi siwezi Mungu kwa sababu sijui Kizungu. Mimi siwezi kwa sababu sijui Kiingereza. Mimi siwezi kwa sababu. Nimekuja kutangaza ya kwamba kile kisababu kikaweza kuondoka katika maisha yako kwa sababu ya mafuta. Wakati sababu zinaondoka, unaingia kiwango cha juu, unaanza kupanuliwa, unaanza kuinuliwa, unaanza kung'aa, maisha yako yanaanza kubadilika. I therefore pray in Jesus' name, may the power of God, may the anointing from heaven locate your life in Jesus' mighty name. Inua mikono mwili juu, funga macho yako. Nimesema tu funga macho yako. Patia pastor sio microphone. Funga tu macho yako. Inua mikono mwili juu. Ambia tu Bwana akusaidie. Hiyo sababu shetani ameweka ndani ya maisha yako. Wengine ni pesa, wengine ni umaskini, wengine ni kuhangaika. Lazima itafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Hebu sikiza hii. Hiyo sababu ni kifuniko ya shetani. Shetani anaweza wekea watu kifuniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuwekea kifuniko. Hata ukiambiwa wewe ni mtu mkubwa, unashindwa mimi ni mkubwa namna gani? Let me tell you. When you go before God, go with an open heart and an open spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaenda mbele za Bwana, enda na moyo ambao umefunguka. Hata siku ya leo kuna watu wanashindwa, apostle, atunasema mimi naweza barikiwa aje na sijasoma. Mbele za Mungu hakuna masomo.
Amen.
Mbele za Mungu hakuna hizo vitu zote.
Oh yes.
Biblia inasema ataondoa milima yote.
Amen.
Ataondoa milima yote.
Yote.
Na milima yote itakuwa ni tambarare.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kama kuna mlima mbele yako, kama kuna mlima mbele yako, nasema kama kuna mlima mbele yako, nasema kama kuna mlima mbele yako, Bwana akaweza kuondoa, ndio ukaweza kupokea nafasi yako ya ufalme, ukapokea nafasi yako katika ulimwengu, ukaweza kupokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen. Yes. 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 Yes, Lord.
Kifuniko chochote katika maisha yako kikaweze kuondoka.
Yes. Yes, Lord. Amen.
Isaiah 25 verse 7.
Jesus.
Biblia inasema Bwana akaona mlima umefunikwa na kulikuwa na kifuniko, watu wamefunikwa sana.
Oh, yes. Amen.
Biblia inasema naye katika mlima huu atauharibu utando uliowekwa juu ya watu wote.
Yes, Lord.
Bwana ataharibu. Yani watu wanaweza wekewa kifuniko na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa.
Amen.
So Biblia inasema ataweza kuharibu kwa sababu watu wanaweza wekewa mipaka kama Yeremia.
Oh, yes. Amen.
Yeremia anasema mimi kuongea sijui kuongea.
Yes, Lord.
Jambo la pili anasema ya kwamba mimi ni mtoto mdogo. Na ndio maana Paulo aliambia Timotheo ya kwamba watu wasikudharau kwa sababu wewe ni mdogo.
Oh, yes.
Na nimekuja kutangaza mlango wote shetani amefungua wa kudharauliwa katika maisha yako ukaweze kufungika.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Inua mikono yote miwili juu, sema my Father my God, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Lord. Father, my God. My Father, my God. Katika jina milango shetani
Sema mlango wote shetani amefungua wa kudharauliwa katika maisha yangu, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
kudharauliwa katika maisha yangu. Jesus.
Shetani anaweza fungua mlango.
Amen.
Yeremia anasema ya kwamba siwezi ongea na mimi ni mtoto. Sikiza hapa.
Amen.
Kutolewa Sio sababu ya kukufanya wewe ujichukie.
Amen.
Kutopata kazi sio sababu ya wewe mwenyewe kujiona ni kama Mungu hakupendi.
Amen.
Kucheleweshwa sio kusema ya kwamba Mungu hatakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jeremiah akaambia Bwana ya kwamba I'm just a youth and I cannot be able to speak. Let me tell you the truth.
Oh, yes.
Let me tell you the truth.
Yes, Lord.
Kuna wakati unafikanga mwanadamu anaangalia Mungu wake, anaona uwezo wa Mungu katika maisha yake.
Amen. Amen.
What God is able to do. Inua mikono mwili juu. Huu ndio wimbo utakuwa unaimba baada ya hii. See what the Lord has done. Can you see what the Lord
The Lord has done what we waited for long has come to pass.
has come? See what.
What the Lord has done.
Everybody lift your hands as high as you can. Can you see what the Lord has done?
See what the Lord has.
Can you see what the Lord has done, everybody?
See what the Lord has.
And that will be a testimony.
What we waited for long has come to pass.
See what.
See what the Lord has done.
Jeremiah chapter 1 verse 6 inasema, verse 7 inasema hivi. Verse 7 inasema nini? Verse number 7 inasema hivi. Verse number 7 inasema hivi. Be very fast. Verse 7. Oh, thank you. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto. Yaani usisimamishe sababu yoyote mbele yangu, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Amen.
Ya kwamba Bwana akaambia Jeremiah ya kwamba wacha kujidharau, wacha kuona kama hauwezi, wacha kuona kama huwezi inuliwa, wacha kuona kama huwezi barikiwa, wacha kuona kama umefika mwisho.
Yes, Lord.
Yeyote ambaye ataamini neno la Bwana, baada ya ibada kama hii, kuna miujiza itatendeka, kuna njia itafunguka, kuna neema inashuka katika maisha yako ambayo si ya kawaida.
Yes, Lord. Amen. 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 Yes, Lord.
Wacha kusema. Sema mwenzako mwambie, wewe tiga kuga ndũngĩhota.
We tiga kuga ndũngĩhota.
Nasema usemie mtu mwambie, wacha kusema hayo maneno.
Amen. Kusema hayo.
Bwana anamwambia wacha kusema hivyo wewe.
Amen.
Wewe tiga kuga ũguo.
Amen.
Wacha kusema.
Amen.
Usiseme hivyo.
Amen.
Maana mimi popote nitakuamuru kwenda na utaenda.
Oh, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno takalo kuamuru.
Oh, yes.
Verse 8 inasema nini? Verse 8. Tusome sisi wote, 1 to go. 1 to go. Sema tena
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
ya kwamba usiogope. Wakati mwanadamu ametiwa mafuta na Bwana, wakati mwanadamu ametiwa mafuta na Jehova, hakuna kitu hata moja chini ya ulimwengu na chini ya jua kinastahili kukuuzia uoga.
Oh, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema usiogope, don't fear. Tell your neighbor, don't fear.
Oh, yes. Don't fear.
Hebu salimia mtu haifai, mwambie wacha kuogopa.
Wacha kuogopa.
Angalia huko nyuma wasalimiane. Nasema salimia mtu high five, mwambie usiogope.
Usiogope.
Msalimie na kikambo, mwambie ndukateteme. Hebu mpatie high five, mwambie ndukatetemewe.
Ndukateleme. Ndukatelemewe.
No, mwambie ndukatetemewe.
Ndukatelemewe.
Maana mimi niko pamoja na wewe. Verse 17 anasema nini?
Amen.
Verse number 17 anasema kwa nini usiogope? Kwa sababu lazima ujiandae na ukaweze kuvaa nguo vizuri. Verse 17 inasema haya basi wewe jifunge viuno ukaondoke. Hebu give us in English ya kwamba ukaweze kujiandaa vizuri.
Amen.
You must be ready.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huh? Therefore prepare yourself and arise. Kuna version nyingine inasema you dress yourself well, ya kwamba Ukaweze kujiandaa.
Amen.
Get yourself ready and stand up and say to them whatever I command you. Ya kwamba ukaweze kusimama na ukaweze kusema chochote ambacho nitakueleza. Another version says, now you belt your garment. Give me that one. You belt your garment. Ya kwamba ukaanza, you belt your garment around your waist and arise. Ya kwamba na ukaweze kusimama. Wacha kuogopa. Ni wakati wako wa kusimama.
Amen.
Ni wakati wako wa kuinuliwa.
Yes.
Ni wakati wako wa kuponywa.
Amen.
Ni wakati wako wa kupanuliwa.
Yes.
Ni wakati wako wa kwenda kiwango kingine.
Amen. Yes.
Ninatangaza, pokea hiyo neema.
Amen.
Pokea hiyo neema. You must be ready in and out of season.
Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Ati huu mwaka mimi siwezi endesha gari. Nani anakuambia huwezi endesha gari? Nani amesema?
Yes.
Nani amesema huu mwaka hauwezi pata visa?
Oh yes.
Nani amesema huwezi pata passport?
Oh yes.
Hebu mwambie mwenzako, wacha kujidharau.
Wacha kujidharau.
Mwambie jiandae vizuri.
Jiandae vizuri.
Hata kuna mwimbaji alisema usimame sawa sawa.
Sawa.
Huh?
Jipange.
Sometimes kama wanadamu tunaweza jidharau sana sana sana. Tunaweza jidharau sana.
Amen.
Huh? Sana. Kwa sababu ya mambo ambayo yanaonekana katika maisha yetu.
Oh yes.
Lakini Bwana akaambia Jeremiah, arise, we simama.
Amen.
Vaa nguo sawa sawa na ufunge mshipi vizuri.
Hallelujah. Amen.
Tighten your belt.
Amen.
You tighten your belt.
Amen.
Maana unaenda.
Amen.
Ambia mwenzako wakati wako umefika wa.
Wakati wako umefika kupaa.
Angalia wachawi hawezi ambia watu wengine. Kama wewe sio mchawi, ambia mwenzako wakati wako umefika wa
Amen. Wakati wako umefika wapi?
kupaa. Ni wangapi mnaamini hiyo inawezekana? Hebu ni wangapi mnaamini? Weka mkono hivi na ufanye hivi.
Amen.
Kama kuamini tu, you are just believing.
Amen. Jesus.
Nilisema ile gari ndogo hapa itaonekana ni Prado.
Amen.
Acha vile mimi naendesha kaedi.
Oh yes.
Gari kidogo. Bora tu ni ujiandae.
Amen.
Nani alisema huwezi jenga kwako?
Oh yes.
Nani alisema huwezi zaa hata twins? Nani alisema hauwezi inuka?
Oh yes.
Jeremiah anaambiwa jiandae sawa sawa.
Vizuri.
And you tighten your belts. This is the word of the Lord. Hebu endelea verse 18. You tighten your belt vizuri. Goja. And speak to them all that I command you. Do not be dismayed before them. Usiwaogope. Sema mwenzako mwambie usiwaogope.
Usiwaogope.
Adui ya mwanadamu ni mwanadamu.
Amen.
All I will make you dismayed before them. Niweke hiyo kwa Kiswahili. Kwa sababu usipotii hili neno, mimi nitakuaibisha mbele yao. Kwa hivyo mradi wewe usiwaogope.
Amen.
Huh? Give us in Kiswahili. Usiwaogope. All I'll make you dismayed before them. Endelea very fast. Ya kwamba usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Sikizeni hapa. Kuna watu siku ya leo they are really suffering kwa sababu wakati Bwana aliwatia mafuta walikataa kufanya kulingana na yale mafuta walipokea.
Amen.
When you hear the word of God, the word of God is a command. Neno la Bwana is a command. When the Lord says go, you need to go. Inua mikono mwili juu.
Amen.
My soul says yes, says yes, says yes.
Yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your will.
Inua mikono mwili juu. My soul, everybody.
My soul says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your will.
When you call me, I will answer.
I answer. When you call me, I will answer. Oh my Lord.
Amen.
So Jeremiah akaambiwa, verse number 18 na 19 inasema namna gani? Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wote na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi.
Amen. Amen.
In other words, anasema ya kwamba siku ya leo Jeremiah, nimekuinua kiwango, umetoka hali ya chini unaenda kiwango cha juu, na nimekuja kuwatabiria, if I be a man of God, siku ya leo unatoka kiwango cha chini unaenda kiwango cha juu.
Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Akamwambia leo nimekuinua. Verse number 19, give us in English. Verse number 19, give us in English. Inasema, Biblia inasema, they will fight against you, but they shall not prevail against you.
Yes. Amen.
For I am with you, says the Lord, to deliver you.
Yes, Lord.
Ya kwamba vita watakupiga, nayo vita watakupiga, lakini kushinda nayo hawatakushinda.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mimi Mungu niko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Kila vita unapitia, natangaza neema ya ushindi.
Yes. Yes.
Natangaza neema ya ushindi.
Amen.
Natangaza neema ya ushindi.
Amen.
Hao wachawi wanapigana na wewe, hao maadui wanapigana na wewe, hao washirikina wanapigana na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza washindwe na washindwe milele katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Mighty name of Jesus.
Verse number 10 inasema nini? Verse number 10, mambo saba ndio ukaweza kupokea ushindi, lazima ukaweza kuyafanya. Mambo saba. Biblia inasema ya kwamba see, have this day set you over the nations, over the kingdoms. Number one, jambo la kwanza, nimekuweka juu, nimekuweka juu. In other words, Bwana kwa sababu ya mafuta amekufanya mtawala.
Amen.
Hey, somebody say a big amen.
Amen.
Mungu amekufanya nini?
Amekufanya mtawala.
Mtawala. Of this day set you over the nations.
Amen.
Siku ya leo nimekuinua juu ya mataifa, juu ya uchawi, juu ya umaskini, nimekuinua juu ya madeni, nimekuinua juu ya ukataliwa, nimekuinua juu ya limitation.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Kuna neema ya kuinuliwa, na ninaomba kila mtoto wangu wa kiroho wote pokee neema ya kuinuliwa.
Amen. Lord. Amen.
Natangaza siku ya leo Bwana akaweza kuwainua juu.
Yes. Amen.
Inua mikono yote miwili juu, sema my Father my God, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo, sema napokea neema, neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Lord. My Father, my God. My Father, my God. Kwa jina la pokea neema ya kuinuliwa. Jina la leo pokea, pokea uwezo kuinuliwa kiwango katika jina la Yesu Kristo.
Sema leo ninapokea nguvu, napokea uwezo wa kuinuliwa viwango katika jina la Yesu Kristo. Hebu sikizeni hapa.
Yes, Lord.
Kwa nini Mungu akaweza kukuinua?
Amen.
Kwa nini Bwana akufanya mtawala?
Yes. Ecclesiastes. Ecclesiastes. Ecclesiastes.
Tuachane Ecclesiastes, imenisumbua akili. Lamentation chapter 1 verse 5 inasema msinidharau kwa sababu mimi ni mweusi. Usinidharau kwa sababu mimi ni mweusi. Sasa mtu mwambie usinidharau kwa sababu mimi ni mweusi. Hiyo ni maandiko.
Usinidharau juu mimi ni mweusi.
Hebu andika hiyo Lamentation chapter 1 verse 5 inasema usinidharau kwa sababu mimi ni mweusi.
Amen.
Watu kwa nini unacheka Mrs. Ndaro? Ama sio maandiko?
Yeah.
Ha? Ha? Ni maombolezi, ni lamentation. Hebu tuweke in English. Inasema ya ni hiyo tu. Hapana. Inasema usinidharau. Hapana, ni Songs of Solomon. Mnastahili kuwa wasomi wa maandiko na nyinyi. Kuna andiko inakuja tu prophetically. Ni Songs of Solomon chapter 1 verse 5. Inasema usinidharau kwa sababu mimi ni mweusi. Songs of Songs. Usinidharau. So Mungu anataka kuinua kiwango ambacho hautadharauliwa. Yeah, soma hiyo.
Tuanzie verse 4. Tuanzie verse 4. Ndio hiyo. Will be grand Joyce will remember. Verse 5 inasema nini? Verse 5. Yeah, tutakuja hapo. Verse 6, tutarudi verse 5. Aya, soma verse 6. 1 to go, 1 to go. Si usome.
Upon me. Do not look upon me.
Don't look upon me because I am dark.
Dark.
Tuwekee na Kiswahili. Usinidharau kwa sababu mimi ni mweusi. Sababu mtu mwambie wacha kunidharau.
Wacha kunidharau.
Kwa sababu mimi ni mweusi. Do not, msinichukuze kwa kuwa, hebu soma 1 to go.
Look upon. Msinichunguze.
Mimi ni mweusi mweusi. Mimi ni mweusi kabisa. Kuna mambo yanaweza fanya watu wadharauliwe. Inua mikono mwili juu. Sema nimekataa kudharauliwa kwa sababu ya maumbile.
Nimekataa sababu nimekataa kudharauliwa sababu ya
Sema nimekataa kudharauliwa kwa sababu ya maumbile. Sema roho ya kudharauliwa.
roho ya kudharauliwa.
Sema fire. Sema fire.
Fire.
Mwandishi akasema msinidharau kwa sababu mimi ni mweusi.
Amen.
Kumbe kuwa mweusi iko katika Biblia.
Hallelujah.
Hebu sema thank you Jesus, I'm dark.
Thank you, Jesus.
Verse 5 inasema I am dark and handsome. I am dark and, tuweke verse 5. Anasema give us in English ya kwamba I am dark. Kama wewe ni dark sema I am dark and handsome. And, no, sio mimi ni Biblia.
I'm
Hebu someni 1 to go.
dark but lovely. I'm dark but lovely.
But lovely. Mimi ni keusi karembo. Huh? Keusi. Kwa hivyo wacha kujiona kama wewe hauwezi. Si hata mwenyewe ni mweusi mrembo.
Amen.
Hii kanisa tunanga watu brown. Na kama ni brown usimame useme basi uoni ya yule mtu brown hapa hii kanisa brown kabisa ni Pastor Ida peke yake. Si usimame uone brown wako. Dorogame. Haya, haujiamini? Angalia huyu brownie. Hebu tumpigie makofi mazuri. Ndore nako. Simpigie mama yenu makofi mazuri. So anasema tuwekee hiyo andiko very fast ya kwamba I am dark but lovely. Hiyo ni roho ya kujiinua ya kwamba hata kama sijasoma nimebarikiwa, hata kama mimi ni mfupi mimi ni tajiri, hata kama, yani unaanza kujiinua, unakuwa mtawala.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Pokea neema ya utawala, pokea neema ya utawala.
Amen. Amen. Jesus.
Watu wasikudharau venye wanataka.
Amen.
I am dark but lovely. I am short but successful. Na vile pastor wetu anakuwa mfupi. I'm short but anointed.
Amen.
Na venye kinakuwa kirefu. Yes, I am tall and lovely.
Lovely. Amen.
Yes. Na venye kanakuwa kakonde.
Hallelujah.
Yes, I am kakonde but beautiful. Yani unajitia nguvu. Ambia mwenzako jijaze.
Jijaze.
Ambia mwenzako jichoche. Yes. Huyu jamaa anasema I'm dark but lovely. Ndĩ mũirũ mũthaka. Ndĩ mũirũ mũthaka.
Muthaka. Amen.
Hauwezi kosa uweupe na ukose pesa. Ndũngĩira na no thĩne.
Amen.
Ambia mwenzako venye apostle amesema.
Ndũngĩira na wage
Ngai ndagĩkuma indo ciothe. Ngai akume werũ na akume mbeca.
na wage mbeca.
Hai. Hai. Pesa ndio sabuni ya nini? Ya roho.
Roho.
Pesa. Simpokee pesa nyinyi wote. Yaani kuweni matajiri.
Amen. Amen.
Yaani kuweni mamilionea.
Amen.
Yaani Bwana akaweze kuwabariki na akaweze kuwapanulia mipaka.
Amen. Amen. Jesus.
Sasa nimeona ati mkichangisha pesa hapa 50, 100, nikashindwa kweli shida iko wapi?
Oh yes.
Yaani the whole church hamwezi changa 30,000, 30. Lakini sina shida kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunachanga 3,000 hapa tunaimba, tunashangilia. Sasa hii wengine wetu tunachanga 100,000, wengine 50. Nimeambia mwanene usiniitishe, mimi siko kiwango ya kuchangisha 30, eh? Ati apostle 5. Mimi Niitishe hiyo 600 ya kanisa, niambie nitoe 50. Hapa hakuna drum set. Niambie Sunday tupate drum set kanisani 50,000. Kuna viwango mtaondoka.
Amen.
Nasema kuna kiwango utaondoka.
Amen.
Nasema kuna kiwango utaondoka.
Amen.
Nimeona Pastor Alice akisema, hao wengine wa mamia andikisheni. Ndo magana. Kuna wakati utatoka kiwango ya ma 50.
Amen.
Na ni leo. Utaondoka kiwango ya mamia.
Hallelujah.
Na ni leo.
Amen. Amen.
Utaondoka kiwango ya mazao. Na ni leo.
Amen.
May God make you a millionaire.
Amen. Amen.
Ebu let me give you a testimony. Let me give you a testimony. Let me give you a testimony. Unajua akaunti yangu ilikuwa imezoea kuingia 50,000, 100, 500. Ile maximum ilikuwa imeingia ni kama 8 something. Siku moja Mungu akafanya muujiza, mtu akanipatia 5 million. Wakati alinipatia 5 million ikaingia kwa account, nikafurahia sana. Wakati nilienda kutoa zile pesa, nikaambiwa siwezi toa. Lazima nieleze hiyo pesa imetoka wapi. Unajua siwezi toa. Sasa nikamwambia hizi pesa nimewekewa. Sasa kama akaunti yako haijaingia pesa ukaambiwa hutatoa, bado hujabarikiwa. Bado uko mbali. Ati unaenda kusema nipa, hapana. Ikabidi niite huyo jamaa, akapigiwa simu, akaulizwa hiyo pesa umeweka ni ya nini? Sasa kuna watu katika hii Kenya account zao kuingia 1 billion is not a big deal. 1 billion.
Oh,
Wacha na 5 million. 1 Wana trade katika millions.
1 billion.
Wana trade katika millions. Na kama unaona kama mimi ni mwongo, ambia mama yako akuwekee 1 million kwa account yako. Kama haijaingia 1 million, utaandika barua ya chief. Useme 1 million umetoa wapi? Hizo viwango zinafika mwisho leo.
Amen.
Nasema akaunti yako itazoea pesa.
Amen.
Maisha yako itazoea pesa.
Amen.
Akaunti yako itazoea pesa za biashara.
Amen. Yeah.
Pesa za biashara.
Amen.
Pesa za biashara.
Amen.
Nainua wafanyabiashara.
Yeah.
International businessmen.
Amen.
International businesswomen.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Unakuwa mtawala.
Amen.
Ambia mwenzako mtawala.
Mtawala.
You become a ruler. You become Eh?
Alula.
Unajua leo Safaricom wamenipigia simu saa 2. Kuna mtu sijui kama alikuwa ananiwekea pesa kama hakuwa ananiwekea. Sasa wananisumbua ati M-Pesa yako iliingia sijui 1500, kuna mtu alikuwa anatuma wrong number. Nikamwambia msio nipigia simu kama hiyo, reverse. 1500. Hello? Nikamwambia kama alituma mrudishie. Kwa sababu sasa Nikamwambia customer care, mark my number. Anything less than 10,000, never call me. Usiwahi nipigia simu. Sasa mimi naacha kuomba ndio nipokee simu ya Safaricom ya 1,500. Hello, we are calling you from Safaricom customer care. Kuna mtu aliweka 1500 as a wrong number. Mrudishie hata kama haikuwa wrong, mrudishie. Ati mrudishie. Na mzee nipigia simu tena ya less than 10,000. Unajua ni kujichocha tu kwa sababu hata mtu akiweka 5 bob watapiga tu. Confirm. Ukweli wa Mungu niliwaambia hivyo. Msiwe nipigia simu tena kama sio 10,000. 10,000 plus. Hata nyinyi mkiweka, mkiwekewa, yani imagine uko busy ukifanya kitu. Safaricom anakupigia. Hello, Boniface. Kuna 1500. Hata sikutaka kujua ni nani, nimwambia reverse. Maana sitaki to waste another second na nyinyi.
Amen.
Hata kama ni mtu alinunua kitanda kwangu, ana reverse, kwani kitanda itamsaidia na nini? Siyapatiwe. Acha venye wewe zako inaingia na 200, unabadilisha laini. Hiyo ni roho ya umaskini.
Oh, yes.
Hata huyo ambaye nitumie, ulikuwa umenitumia pesa ngapi? Watumire biashara na ile wagieka ngoro. Ni matano. Kuna wakati huyu hakuwa na kitu huyu. Ulikuwa umetumia pesa ngapi? 5,000. Mimi ananipigia simu, Apostle, nimeweka wrong number. Si uchukue. Lakini sasa wewe sumbuka juu ya 5,000. Siku moja bibi yako aliniwekea 6,000 wrong number. Nikamwambia chenye kinaenda kwa mganga hakifanya nini?
Eh? Si kuna msemo kama hiyo? Akifanya nini? Na hata ukinitumia kama nikijua ni wewe, nitaambia Safaricom watoe zingine waweke. Hauwezi kuwa mshirika wangu na unisumbue. Na nasema hivyo kwa nini? Sio not pride, lakini ningetamani utoke kiwango cha chini.
Amen.
I know how, najua hali ya kusumbuka na najua hali ya kutosumbuka. So Biblia inasema akamfanya mtawala. Si upokee neema ya kuwa mtawala katika mambo ya finances, katika mambo ya emotional, katika psychologically.
Amen. Yes, Lord. Yes.
May you become a ruler, kuwa mtawala katika kila jambo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Jambo la pili, Yeremia aliambiwa, ningekuwa na nafasi tungesoma hiyo andiko ya kwamba usinidharau kwa sababu mimi ni mweusi. Verse 7 inasema mimi ni mweusi kwa sababu watoto wetu walinipatia kazi mingi sana. Hebu tell me, oh, you are, no, verse 6. Tuweke hiyo verse 6. Ni hiyo verse 6 inasema, yeah. Do not look upon me because I am dark, because the sun has turned me. Nigucinwo nĩ riũa. Ambia mwenzako nigucinwo nĩ riũa, ni kuchomwa na jua. Huu weusi mnaona ni kuchomwa. Leo Biblia saa zingine ni kuchomwa na nini?
Najua.
Hii ni kuchomwa. Hebu angalia mwenzako, mwambie ni kuchomwa na jua.
Chomwa na jua.
Ni kuchomwa. Ni kuchomwa na jua.
Amen.
My mother's sons were angry with me. They made me the keeper of the vineyards, but my own vineyard I have not kept. Inua mikono yote mwili juu. Sema my father, my father.
My Father, my Father.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sema roho yote ya kutumika vibaya katika maisha yangu, sema fire.
Roho yoyote ya kutumika vibaya katika maisha yangu. Fire.
Anasema watoto wa mama yangu ndio walinitumia vibaya, wakanitumia vibaya.
Yes. Amen.
My mother's sons were angry with me. They made me the keeper of the vineyards, but my own vineyard. So wakampatia kazi ya kulima. Unajua ulimangi chini ya mwavuli, unalima chini ya jua na kazi ya kulisha. So anapatia na hiyo sababu. Inua mikono mwili juu. Sema chochote kile. Hiyo sauti iko chini. Sema chochote kile ambacho kinanifanya nikaweze kuteseka katika maisha yangu, shindwe milele.
Chochote kile ambacho kinanifanya nikaweze kuteseka katika maisha yangu, shindwe milele.
Jambo la pili, Jeremiah anasema, twende pale Jeremiah chapter 1 verse 10. To pluck up. Biblia inasema ya kwamba jambo la pili mafuta inafanyanga ni kung'oa. Ambie mwenzako kung'oa.
Ng'oa.
Inua mkono juu, sema kung'oa.
Kung'oa.
To root out. Nipatie ile version ambayo inasema to pluck out, kung'oa. Kuna maroho na madhabahu lazima sisi wenyewe we need to pluck out or to uproot. Neema ya kung'oa. Hebu sikiza hapa, Matthew 15 verse 13 inasema ambacho hakikupandwa na Mungu Baba katika maisha yako kitaweza kung'olewa. Hebu tupatie na Kiswahili ya kwamba kila pando ambalo sio Mungu Baba aliyepanda katika maisha yako litang'olewa. So that means ya kwamba kuna mambo wanadamu wanapitia, kuna mambo wanadamu wanapitia na sio Mungu Baba aliyepanda katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine ni umaskini, wengine ni madeni, wengine ni kuhangaika, wengine ni kusumbuka. So Mungu anasema ya kwamba kuna mambo. Hebu tuangalie katika, andikeni hii Matthew 18 verse 9 na Matthew 5 verse 29 inaongea about the same thing. Matthew 18 verse 9 na Matthew 5 verse 29 inaongea about the same thing. Inasema, na jicho lako likikukosesha ling'oe, ukalitupe mahali nawe mbali nawe, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. So kuna neema ya kung'oa. Yesu akasema kuna mambo, wakati anaongea kuhusu jicho, anaongea kuhusu mambo ya maisha yale ambayo yanakuzuilia.
Amen.
Pengine kuingia katika ufalme, pengine kuingia ndani ya ndoa, pengine kuingia katika utajiri, pengine kuingia hata kanisani.
Amen.
Kanisa kama hili, mtu anaweza kuwa kanisani miaka 5 na hajaingia kuwa memba.
Amen.
Akasema chochote ambacho kinakuzuilia ukaweza kung'oa. Inua mikono mwili juu.
Amen.
Anza kung'oa mambo ambayo wewe mwenyewe unaona yanakuzuilia kupenya na kupokea baraka za kiungu.
For Kuzuia Bwana. Yes, Lord.
Number 3. Number 3 inasema, number 3, Jeremiah chapter 1 verse 10, as I come to the end. Number 3 inasema, today I have appointed you of a nation's kingdom to uproot. Number 2, number 3, to tear down. Tear down ni kuvunja, ni kuvunja ama kuvuta chini. Kuna vitu ambazo lazima zikaweza kuvunjavunjwa katika maisha ya wanadamu.
Amen.
Zingine zinaitwa generational curses, laana za kiukoo. Wengine wetu ndio tukaweze kupenya, ndio tukaweze kung'aa, ndio tukaweze kuingia katika ile sehemu Bwana angetamani tukaweze kuingia. Kuna mambo lazima tukaweze kuyavunja vunja.
Amen.
Biblia inasema, hebu angalia hii Lamentation chapter 5 verse 7 inasema, baba yangu na mama yangu ndio walifanya dhambi, lakini mimi nateseka kwa sababu ya dhambi zao. Wazazi wangu ndio walifanya dhambi, lakini mimi nateseka kwa sababu ya dhambi zao. Give us another version. Our parents, our ancestors, our fathers sinned and are no more, but we bear their iniquities. Ndio anasema hivi katika verse 1. Hebu tuanzie verse number 1. Sasa hii ndio mambo watu wanapitia wakati wa katika madhabahu ambao si ya kiungu. Biblia inasema akawa naomba, remember O Lord what has come over us, look and behold our reproach. Verse 2 inasema nini? Verse 2 inasema hivi. Verse 2 inasema, our inheritance has been turned over to aliens and our houses to foreigners. Ya kwamba urithi wetu umechukuliwa na umepatiwa watu ambao si wa kwetu. Rudi katika verse 2. Ya kwamba urithi wetu umechukuliwa. Na Biblia inasema sisi ambao tunastahili kuwa wenye nyumba tumekuwa wapangaji. Uliza mwenzako, wewe ni mwenye nyumba ama wewe ni mpangaji?
Wewe ni mwenye nyumba ama wewe ni mpangaji?
No, uliza mwenzako, wewe ni mwenye nyumba ama wewe ni mpangaji?
Wewe ni mwenye nyumba ama wewe ni mpangaji?
Ndio Jeremiah anaambiwa lazima ung'oe, kwa sababu hiyo nyumba unaishi inastahili kuwa ni yako, lakini urithi wako umepatianwa.
Amen. Amen. Amen.
Urithi wako umepatianwa, nafasi yako imechukuliwa.
Amen.
Oh, hebu niseme hii on a very lighter note. Hata bibi yako amechukuliwa. Kwa nini mtu awe na bibi wawili na wewe hauna hata mmoja? Umejiuliza hiyo swali? Kwa nini mtu awe na bibi watatu? Daro, kwa nini mtu awe na bibi watatu na wewe hauna hata mmoja? Unang'ang'ana kuoa. Kuoa, unajua mtu hastahili kuoa kwa sababu ako na pesa. Mambo ya kuoa na kuolewa ni katika Isaiah. Hebu niwekee Isaiah 34 verse 16. Inasema kila mtu hastahili kukosa mtu wake. Isaiah 34:16 inasema haustahili kukosa mtu wako. Wewe umeoa, umetoka Murang'a, saba saba. Hebu kuja. How old are you? Uko na miaka ngapi? Na hujaoa? Uko na girlfriend? Eh? Uko na girlfriend? Si unajua kama uko naye kama hauna. Uko courtship? Au mnafanya harusi? Ati hapana. Na unafanya nini kanisani? Umeoa? Ni kama mimi sijasikia vizuri. Umeoa? Hapana. Uko na girlfriend? Mko courtship? Mtafanya harusi? Umebadilisha? Kwa sababu sasa kama ufanyi harusi hakuna haja ya courtship, enda umchukue mwe kwa nyumba. Ni sawa? Unaitwa nani? Nikwambie na aiko reko hiki thio muoyo mwikie nyumba. Aria mareka ũhiki nĩo metanagĩrĩra magĩbanga mĩbango. Angĩkorwo ndũkĩrĩ na mũbango ĩ, ndũgĩbange. Hau nĩ hega.
Ũrona atĩa? Nĩ ũkũhika, nĩ ũkũhika ndũgwĩka? Ti kũhikania ũhiki wa kanitha. Nĩ ũgwĩka? Ũkahikania rĩ? Tumpigie makofi mazuri in Jesus name. Yeah, hata wewe kama uko na girlfriend na uko na boyfriend na upange kufanya harusi, mweke kwa nyumba. Ama nimesema vibaya?
No.
Wewe si ulichukua huyu ukaweka kwa nyumba? No, nyinyi mlifanya harusi. Unajua unaniangalia vibaya na wewe ulichukua mtu na ukaweka. Urandora ũru na wewe woire ũyũ ũkĩmũiga nyũmba. We urandora ũru na we woire Alice ũkĩmũiga nyũmba. Ndwarĩ mũhonoku, ũyũ arĩ mũhonoku ũkĩmuoya. Warĩ mũhonoku? No, tumia microphone, warĩ mũhonoku ũkĩoywo. Ũkĩoywo nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku we. Na nĩwageretie. Niĩ ndahoya Ngai gũtikaroneke imũndũ citarĩ honoku ciroya andũ aitũ ahonoku. Na sasa kwa sababu sasa ya kuchukua mtu ameokoka naye akakuhubiria sasa. Eh? Ati? Dark and handsome. Akakuhubiria ukaokoka, akakuleta kwangu nikakuombea wokovu. Ni ukweli? Adiskari tunasema hata utamhubiria ataokoka. We, neema ni tofauti. Sasa so nasema hivi, kama upangi harusi, wacha kujienjoy. Wewe uko form 2, achana na hiyo maneno. Unajua kufanya harusi na ni vizuri pia, lakini kama utafanya harusi, tafuta baraka za wazazi.
Oh, yes.
Enda kwa wazazi waambie nataka kuoa Wanjiku, nataka kuolewa na Jonte, mambo kama yale. Kwa sababu sasa pia mnatembeleana usiku. Hata wengine utatembelewa saa 8 baada ya ibada. Hii tu. Kwa nini niangalie kama wewe ni suspect? No, unajua haya maisha, just be real with yourself.
Amen.
Be real with your Be real.
With yourself.
Me spend hypocrisy. Katiko cheerleader. Cheerleader witũ nĩ mwega. Ũyũ nĩ kwerũhia erũhirie ũhiki. Onake no agwĩte. Kanitha ĩno tũkoragwo tũgwĩte tũrĩ o nĩ gũkĩra twokĩrire. Atongoria kanitha ĩno, Pastor Alice nĩ agwĩte agĩũkĩra, Cheerleader akĩgwa agĩũkĩra, mũnene akĩgwa agĩũkĩra. Na we Daron tũkũrora wega tuone 100%. Vibaya ni kwangu kavisu. Kwa nini? Si wewe tumeenda last year. Hebu tusomee Isaiah 34:16. Ndio tutikarituhanirie muturire. Tusifanyiane muturire iwe nini? Iwe difficult. Lakini ombi langu ni kwamba vijana wote wafanye harusi. Somebody say amen.
Amen.
Usiwe kama munene, usiwe kama cheerleader, usiwe kama pastor. Yani be original. We pigana hiyo vita mpaka ushinde.
Amen.
Ama utasema nini mtu wa Mungu? Wapigane mpaka wafanye nini?
Washinde.
Kwa sababu ile gharama umelipa ni kubwa kuliko yenye kijana anaweza lipa.
Amen.
Maana utaenda ujishtaki, mimi nilichukua msichana wenyu, lakini ukiwa kijana unapitia ile line ambayo inafaa.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Biblia inasema you search for the book of the Lord and read. None of these shall fail, not one shall lack her mate. For my mouth has commanded it and his spirit has gathered them. Ya kwamba hakuna mtu atakosa mtu wake.
Amen.
Sio haki hata kidogo. So kuna neema ya kung'oa.
Amen.
Unang'oa.
Amen.
Unavunja, na kuwa mtawala.
Amen.
Jeremiah anaambiwa ya kwamba sasa umepokea kiwango ya kuvunja vunja na kung'oa na umekuwa mtawala.
Amen.
Tusimame sisi wote. Inua tu mikono mwili juu dakika moja. Ambia Bwana ya kwamba